Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu lirabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa ashabihi alladhina humul khairatu minal bariya. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Al-Hidaya, leo tunaendelea tena katika baadhi ya hukumu, kuzieleza baadhi ya hukumu ambazo kwamba zina taaluk, zinafungamana na mambo yetu ya Uislamu. Leo tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya ulezi. Tutazungumzia fil hadhana, ulezi, namna gani ulezi unatakiwa. Sasa anasema wa idha faraka ar-rajulu zawjatahu walahu minha waladun fahiya ahaqu bihadhanatihi ila 7 sinina, pindi atakapoacha mwanaume kumwacha mkewe, walahu minha waladu, na hali ya kuwa ana huyu mwanaume kwa mke huyo aliyemuacha ana mtoto, fahiya ahaqu bihadhanati, basi huyo mwanamke aliyemuacha ndiyo mwenye haki ya ulezi huo wa mtoto huyo, ila 7 sinina, mpaka kufika miaka 7 mtoto huyo. Thumma yukhayyaru baina abawaihi, kisha atakhiarishwa mtoto huyo kati ya wazazi wake wawili, yani baba yake na mama yake. Fa ayyuhuma ikhtara sulima ilaihi, hiyo yote katika wazazi wawili hao atakayemkhitari, atakayemchagua, sulima ilaihi, atatolewa mtoto huyo kupelekwa kwa huyo aliyemchagua. Anasema washaraitul hadhana 7, na masharti ya ulezi ni 7. Lazima huyo anayemlea anatakiwa aangaliwe katika vipimo vya kisheria. Je, ana vigezo vya kuweza kulea? Anayo hayo masharti? La kwanza al-aqlu. Kwanza katika sharti la kwanza katika ulezi ni mtu kuwa na akili. Walhuria, na uungwana. Kwa hiyo huyu mtu atakapokuwa analea katikati akazukiwa na ukichaa, basi sifa ya ulezi imeshaondoka kwake, hata kama mtoto huyo umri wa miaka 7 hajafikia. Itabidi sasa atoke kutoka huko kwa mama yake ambaye amekosa sifa ya ulezi, apelekwe kwa baba yake ambaye kwa wakati ule umri haujafikia, lakini itabidi akalelewe huko. Haya, walhuria, na uungwana. Lazima huyo anaelea awe ni muungwana. Wa dinu, jengine awe na dini. Walifa, na awe mwenye kujichunga na mambo ya haramu. Wal amana, na uaminifu. Wal iqama, na ukazi. Awe anakaa mahali pamoja ambapo lau kama mtoto ule anahitajika anakwenda kupatikana mahali pale. Walkhuluu min zawji, na kuepukana na mwanaume, yani ule mwanamke aliyeachwa wakati ule anamlea ule mtoto awe hajaolewa na mume mwingine. Akiolewa na mume mwingine, basi itabidi mtoto huyu arudi kwa baba yake, atafutiwe mahali ambapo kwamba patakuwa pana usalama. Fa in ikhtalla shartu minha, itakapokosekana sharti moja minha, katika masharti hayo, sakatat, umeporomoka ule ulezi. Yani fa in ikhtalla shartu minha ay sab'ati fil ummi, yale masharti 7 kama yatakosekana kwa ule mama, sakatat hadhanatuha, umeporomoka ule ulezi wake, kama taqaddama, kama ilivyokuwa tumetangulia, sharhuhu mufassala, yani sherehe yake kwa upambanuzi. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio masharti ya ulezi. Sasa mtu akikosa sifa katika haya, basi itabidi kwamba mtoto yule achukuliwe, kama vile kuwa mama anemlea mtoto huyo ni mlevi au hana dini au akili yake imeteteleka. Kwa hiyo hayo ni katika sifa za ulezi. Kwa hiyo tutakuja kuendelea katika darasa letu linalokuja. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.